Katika harakati leo tumetembea Nzovwe na moja kati ya kikundi ambacho tumekutana nacho ni kikundi cha kudansi. Bwana, walishiriki mwaka jana kama ambavyo unaona t-shirt pale imejieleza, Tulia Trust Street Dance Competition. Hivyo ndivyo kwa mwaka uliopita mashindano yalikuwa yakijulikana, lakini kwa mwaka huu tumekwambia inaitwa Tulia Street Talent Competition, kwa maana kwamba zimeongezeka sanaa tofauti tofauti. Kwa maana hiyo haijawa moja tu kama ilivyokuwa mwaka jana, ilikuwa tukizungumzia dance, lakini kwa mwaka huu imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa maana hiyo ni kwamba hii talent imezidi kukua na kuwa kubwa zaidi. Sasa hawa jamaa wanaitwa Boys Over Flowers. Sasa nataka wazungumze kwa ushiriki wao kwa mwaka jana waliona nini? Je, kwa mwaka huu wanatuambia nini? Na je, wamejisajili? Tufahamu, maana katika pita pita naambiwa na jamaa na yenyewe ni Nzovwe. I say Nzovwe kuna balaa. Nani anazungumza hapo? Unaanza brother nani nani? Sijaelewa chief nani hapo? Eh? Engineer. Yes, Captain leo anatakiwa azungumze hapa. Ataanza kwa majina yake, lakini pia tuambie amejisajili? Na kama amejisajili pia mwaka jana ilikuwaje kwaje na mwaka huu anaizungumziaje? Karibu sana.
Ya, asante sana. Kwa majina kwanza naitwa Alex Patrick, tunatokea Boys Over Flower kutoka Nzovwe. Kitu ambacho tukiona mwaka jana, kwanza nadhani mashindano watu hawakuchukulia serious sana, ila kwa mwaka huu nadhani kuna talent nyingi sana, kwa na hii challenge itakuwa kubwa sana, vitu kama hivyo hapo. Sisi tumeshajisajili na tumejipanga sana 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 kutokana na vitu ambavyo vinaonekana mbele. Tulia Street Competition Dancers zinakuwaga serious sana, ndio tulichokiona mwaka jana. Kwa hiyo sasa tunataka tujipange ili tuweze kusogea nafasi za mbele. Tuishia nafasi ya tatu.
Kama mtoni hivi mwaka huu unaongezeka.
Ya, kama mtonyo unaongezeka ndio maana naongea kitu kama hicho hapo kwamba competition itakuwa ngumu sana, challenge itakuwa kubwa sana. Ya, vitu kama hivyo hapo.
Na mwaka huu tunaona kama ulivyosema mwitikio umekuwa mkubwa sana na tuna vikundi vingi zaidi vya kudance. Je, unaizungumziaje kwa upande wenu ninyi? Na mwaka jana je, mshiko kweli ulitolewa au ilikuwa ni mauzauza?
Mshiko ulitolewa, kulikuwa hamna magumashi pale pale, kila mtu alichukua kilicho chake na kila mtu alichukua anachostahili. Kwa mwaka huu mimi nadhani kama mwitikio umekuwa mkubwa sana, kwa hiyo kila kundi linajiandaa nadhani kwa ajili ya kuchukua kitita kama hicho hapo. Sasa tusichukulie mzaa mzaa, yani hivyo. Sisi tunajipanga kwa ajili ya kuingia kwenye mashindano.
Mwaka jana mlikuwa nafasi ya ngapi na mwaka huu tutegemee nini kutoka kwenu?
Mwaka jana tulishika nafasi ya tatu, lakini mwaka huu mtegemee vitu vizuri zaidi, kwa sababu tunataka tushike nafasi ya kwanza kama Mungu atajalia, kwa sababu unapoongelea mashindano makundi yote yanakuwa yamejipanga kushika nafasi hiyo hiyo.
Yeshua Makanoro.
Naam.
Yaani naona sasa,
Ambulance anazungumza sio mimi.
yeah, naona kitu kikubwa. Yaani naona Nzovwe tunataka tumaliza kabisa ile Tulia Trust Competition 2021, kwa maana kwamba kama madogo mwaka jana walikuwa nafasi ya tatu, mwaka huu wanataka kuja kushika nafasi ya kwanza, na mmesikia wenyewe wananchi wanakuambia nafasi ya kwanza inakuja Nzovwe. Nzovwe anakuja makosta ya kutosha tu, watakuja kule kushuhudia ushindi, warudishe makombe nyumbani. Kwa hiyo kimchakato ni kwamba naona dancers mko vizuri, sina shaka na hilo, au sio? Waimbaji wako vizuri. Kwa Mbeya tunataka tuone mkipindua meza kwamba tuone kama sio Nzovwe ni nani. Nzovwe tembea kwa bingwa mpaka pale ambapo tutaondoka, kwa sababu kazi tunaifanya. Uongo madogo, mazoezi tunayafanya full time, tumeamua kufanya, tunafahamu nini tunafanya, sio? Kwa hiyo kimchakato mimi ambacho kimenishtua kwamba hata dancers kumbe tunarudi Nzovwe. Nzovwe nambari 1.
Asante sana. Hali maneno ya ambulance. Sasa boss kubwa hapa nazungumza na wewe. Mwaka jana umeshika nafasi ya tatu. Je, baada ya kushika nafasi ya tatu mlirelax ama mmeendelea na mazoezi? Na kama mmeendelea ama mlirelax, unafikiri ni kwa nini?
Kiukweli hatukurelax kwa sababu tunamshukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko watu wengi na kushika nafasi ya tatu sio kitu kidogo. Lakini sisi kama kundi hatukurelax, tuliamua kuchukua majukumu mbalimbali, tuliona wapi tumekosea, tuliona wenzetu wapi wameanza kufanya vitu vyao wakashika nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo naamini kwa Mwenyezi Mungu, naamini na kile ambacho tunakifanya tutakwenda kushika nafasi kubwa zaidi.
Asante sana. Eh bwana, hii ni Nzovwe. Tumekutana na ambulance, tumekutana na wadau kibao, lakini hawa ni Boys Over Flowers ambao kwa mwaka jana walishiriki na walishika nafasi ya tatu. So mchezo, tutegemee mengi makubwa zaidi kutoka kwao kwa mwaka huu 2021. Asante sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.